Anasema kuna watu wengine wamekodiwa kutoka Simiyu na maeneo mengine. Nataka niwaambieni ninyi wasomi mlioko Simiyu na maeneo mengine, fanyeni kazi zenu mlizopewa na Mwenyezi Mungu. Taaluma zenu na sheria mnazifahamu ninyi. Yule anayeona kichefuchefu kukaa kwenye magrupu ya Mbogwe pamoja na magrupu mengine yale tunayopeana taarifa, sio vibaya kurefti. Ukilefti unatoka kwenye magrupu. Na katika siasa unatakiwa uwe na roho pana. Sio lazima ufanye siasa ya kutaka kushinda tu kisa una pesa. Uchaguzi huu tunachagua viongozi, hatuchagui pesa. Ninyi wajumbe wangu nilishawaruhusu, akitokea mtu akaja kwenu ana pesa, kuleni pesa, kwa sababu hamna mishahara. Ndugu zanguni, chukua hela kula. Ila mwisho wa siku, ila siku ya kufanya maamuzi, fanyeni maamuzi kwa maslahi ya wale tuliowaacha wachache. Fanyeni maamuzi ya watu ambao wametuamini kukaa kwenye hiyo nafasi. Msio wapambe, mtaumia. Chukua hela halafu kaa kimya. Usichukue maiki, kwa sababu walituchezea siku nyingi, walitafuna pesa zetu siku nyingi, walichimba madini yetu siku nyingi, walitorosha madini yetu siku nyingi. Kwa hiyo wanafidia, wanaturudishia haki yetu ambayo miaka mingi walikuwa wanatunyanyasa. Naomba mpigiane makofi. Mheshimiwa, ndugu zanguni wana Nyakafulu na wana Mbogwe, kwa hiyo endeleeni kunipa ushirikiano. Endeleeni kunipa ushirikiano watu wa Nyakafulu. Bado tuko nyuma. Mwaka 2026. Naomba mikono juu, wangapi mnanielewa? Nuru moja kwa kunaelewa. 2026 tutakuwa tumeshamaliza uchaguzi. Sawa ndugu zanguni? Tunayo migodi, naomba zihitaji haraka haraka. Tunayo migodi ambayo wanaimezea mate, mafisadi wanaimezea mate. Tunao mgodi Bukandwe, tunao mgodi Nungwiza, tunao mgodi Kanegere, tunao mgodi pale Shenda, tunao mgodi pale Rugunga, tuna migodi pale Kakumbi, tuna migodi pale Mwagimagi. Nimewakataza wasilete wawekezaji kwanza. Nyinyi mliochimba mashimo yenu, sheria tutapitisha hili bunge lijalo, ili watakapokuja wawekezaji muyiyererwa nabo kwanza bimwa bachina. Hakuna badalali. Kuna madalali wanakata maleseni tu, halafu wanaanza kuwafukuza nyie wachimbaji wadogo ambao mnanipigia kura mimi. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo naomba endeleeni kunipigania, endeleeni kumpigania Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kwa kweli huyo mama zinaiva, hamtaonewa, hakuna mchimbaji ataonewa kwenye wilaya hii. Naomba nirudie, kwenye wilaya hii, kwenye wilaya hii, kama nipo bado nipo hivi, hakuna mtu atapoteza haki zake za msingi. Hakuna mchimbaji atadhulumiwa pale wawekezaji watakapoanza kuja. Kwa hiyo niwaombe wachimbaji, simameni imara. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu, kwa sababu Mungu yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Tuseme ukweli, kuna msemo wa Kisukuma, oboshisho obononu erente lya bushishi tamala gambugu. Lakini leo kaka yangu Maganga, nikutie moyo, nikuombe sana, tuwe wavumilivu. Kazi unazozifanya wengine hawapendi, watakunyong'onyeza, watakupiga kila kona. Tukikuagiza Wanambogwe, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais.